Mimi kwangu sijakuja hapa kusifu mtu ama kusema kitu.
Eh.
Mimi nimekuja hapa kuelimisha Wakenya, kuelimisha Wakenya.
Toa mask. Eh. Eh.
Mmesikia Zakayo ameleta broad based government. Broad based government ameileta ya kutufunga macho. Mambo bado.
Bado waambie. Mambo bado.
Nataka tuanze na hawa. Nasikia Gen Z, Gen Z kila wakati Gen Z. Kisemwa Gen Z. Gen Z walitumwa na Mungu kukuja kutufungua macho.
Makofi!
Na
Makofi!
sasa mtoto kama amezaliwa hawezi tupwa.
Eh. Eh.
Na sisi wa Kenya tuache hiyo upuzi ya kusahau.
Eh.
Tuache upuzi ya kusahau. Nyinyi nyote hapa mnakumbuka kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa huduma namba. Wakati tulichukua hiyo huduma namba, Zakayo mwenyewe alikuja akatuambia hiyo huduma namba inaletwa ndio Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila wapindue, wa change katiba waendelee kurule.
Malizia, malizia.
Nani?
Nao sasa ametuletea kitu inaitwa huduma, I think huduma card or whatever.
Kila mtu ako na right ya kupiga penye atapiga na kila siku ya kukuja kupiga ikifika ni hivyo. Eh, kila mtu anakuwa na right yake eh.
Don't think, don't think.
Sasa after 10 years umechukua ID, after 10 years utakuwa unaenda unapanga line tena, unaenda unachukua ID tena.
Tulia hivyo sasa. Si huyu ndio anaumwa hapo nyuma. Tulia. Si hakupigia Raila Eh, sasa ni hivyo.
Hiyo kweli tutaenda kutafuta pesa ama tutarudi kuchukua ID? Kitu ingine, mimi nitaongelea Mkenya yeyote.
Aterere ateseki. Hii Kenya kila mtu anateseka. Ama ni aje rasta?
Tumeambiwa shule shule saa yote shule shule.
Kuna mwenye anateseka, wewe ndio unateseka.
Zakayo umeshindwa mpaka na kumanage shule. Shule tunalipishwa tuition primary school.
Mimi.
Kila mzazi kwa mwezi mtoto shilingi 500.
Kila mtu atateseka. Si ndio nakwambia tu eh.
Nashindwa sisi tukisoma tulisoma hadi saa 10 jioni.
Hebu sasa mwambie huyu ako nyuma yako.
Hatukuitishwa pesa. Hatuna pesa Zakayo.
Huyo ndio ashikanishe.
Angalia hiyo mambo, na ndio maana tunasema maandamano tutafanya maandamano mpaka wewe Ruto ujue
Maliza bro.
Mwambie kesho tunaingia hiyo state house.
sisi ni sisi tumekupea kiti. Ni sisi ulikuja ukaomba kura tukakupatia kiti,
Speaker.
Ndio hivyo harakisha.
na hakuna siku tutakosa kwenda maandamano, na tutaenda maandamano.
Ni hivyo acha niingie.
Na ninataka mimi niambie watu wa
Kaumani.
Si ni mimi ndio nilikuwa.
kwetu Murang'a. Nataka niambie watu wa kwetu Murang'a. Nikianza na rafiki yangu Ndindi Nyoro.
Eh, ah.
Ndindi umepotea.
Ako line up yake.
Ndindi umepotea. Wakati unaona Gachagua akipigwa pale na wewe unadanganywa na Zakayo, piga Gachagua. Gachagua hata pigwa atoke hapo wewe upewe kiti. Hakuna. Gachagua anatolewa hapo alete ile Gladys Wanga. Akishaweka hiyo Gladys Wanga, assignment yako.
Makofi tena.
Assignment yako Ndindi Wa Kenya, tuache kudanganywa na wanasiasa. Wakenya tusimame tukiwa Wakenya na zile shida zinatukula. Watu wako na mashida mingi sana. Mtu asiende apewe shilingi 5,000 ukuje uchoche. Hapana, hata ukipewa hiyo 5,000 chukua ukule, lakini usimame na msimamo ya Wakenya. Wakenya wako njaa na Wakenya wamekasirika na Wakenya wamechoka.
Asante sana.
Wakati wa siasa mlikataa.